Nchini Brazil. Naam, tuendelee mbele hapo. Kamati shikilizi ya usimamizi wa FKF imekutana na vilabu kutathmini kuanza kwa ligi kuu ya soka nchini. Ligi hiyo tarajia kuanza Agosti 27.
There is a general agreement between the clubs and the transition committee that a lot still needs to be done. We cannot pretend that everything was good, but the appreciation that we have done quite well in terms of professionalizing the officiating of matches, I think is something that is a positive that we must take home. We take cognizance of the fact that there were challenges, and these challenges, some I would say, are a little endemic, but we are trying to find ways and means of ensuring that we have referees who are professionals and who actually can be sufficiently remunerated by officiating the games.
Ile ya msimu mpya, na imekuwa mkutano muhimu sana kwa sababu ukiangalia huko nyuma kule tumetoka, tumekuwa na tunaanza ligi na unapata hatujasikizana zile sheria tunaenda kufuata. Najua kuna sheria za mpira, lakini kuna vitu chache zile tulifundishwa wakati COVID ilikuja, especially kitu kama hiyo ligi inaweza isha wakati wote, nani atakuwa amechukua ligi wakati inaisha sasa hiyo ile force majeure. So tumekuwa na mkutano mzuri na transition committee, tunajaribu kuangalia ni nini natakana ikue, tumezungumzia, tumesikizana kabla tuanze msimu mpya.
We have experienced a good thing, and we believe coming this season, we have learned our ways, as you have seen with the big clubs on the ground who have been there on the league for many years. We are also benchmarking with them. I believe this is a season where they will enjoy. Our main thing is bringing back fans to the stadium to make sure that our league goes back to that level whereby it is among the big team, big league in the country.
Naam, wikendi Kenya ilitoa shindano lile taji la Victoria Cup.